Tumepata kikao cha dharura pamoja na kiongozi wa juu kabisa wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika, rais wa shirikisho hili la CAF na uongozi wa watendaji katika shirikisho lake akiwemo katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika na marais wengine wa mashirikisho ya mpira wa miguu kutoka nchi mbalimbali. Na kikubwa ni kuleta salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwakaribisha hapa jijini Arusha katika mkutano huu ambao ni wa kipekee kwa taifa letu, mkutano wa kwanza kabisa ya kufanyika toka nchi yetu ipate uhuru. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuandaa mkutano huu mkubwa ambao umebeba wadau wengi katika sekta ya michezo Afrika, Asia na mabara mengine na dunia. Na katika hili la maandalizi ya mchezo wa fainali za Afrika mpira wa miguu yani AFCON kwa mwaka 2027, tunatambua kwamba kuna mataifa mengi ambayo pia yanatarajia kuomba kuwa wenyeji katika mashindano hayo. Na sisi Tanzania kama ambavyo tuliwasilisha ombi letu kwamba tuwe wenyeji kwa mwaka 2027, katika mambo makubwa ambayo tumejadili siku ya leo ni pamoja na rais wa shirikisho la Afrika kuona pengine uwezekano tukaandaa kwa pamoja kama region, yani baina yetu sisi Tanzania na wenzetu wa Uganda, ambapo kwa nchi ya Uganda wao tayari wanafanya maandalizi ya viwanja viwili na sisi kwetu tayari tunavyo viwanja zaidi ya vinne. Kwa hiyo peke yake tayari tumekwisha timiza vigezo vinavyotakiwa, na kwa viwanja ambavyo tayari tumekwisha jipanga kwa ajili ya ujenzi, kiwanja cha Dodoma pamoja na kule Zanzibar, maana yake tutakuwa na viwanja zaidi ya vinavyotakiwa katika maandalizi. Kwa hiyo tunatambua kwamba kuna ushindani baina ya mataifa kadhaa, ambapo kwa kule Afrika ya Kusini kuna Botswana na Namibia nao wanapanga kuandaa, lakini pia Nigeria na wengine wanataka kuandaa, na sisi tutaingia katika ushindani huu. Kwa hiyo kikao cha leo kimekuwa ni cha mafanikio makubwa. Tunatambua ugeni huu ni mkubwa sana, nchi zaidi ya 58 zimeshaingia hapa. Ikumbukwe kwamba pia Tanzania ndio tutazindua kwa siku ya kesho ligi maalum ambayo imeanzishwa na shirikisho la mpira wa miguu Afrika, African Super League, ambayo itazinduliwa kwa siku ya kesho. Na pengine kwa vigezo ambavyo tutaviweka, pengine timu zetu pia zinaweza zikashiriki kutokana na zile ranking, zile daraja ambazo watu wa CAF watakuwa wameziweka.
Tanzania Sensa 2022. Sensa Bika.